Dozen Selection.
Karibu sana Dozen Selection, mimi ni TJP, ni tempo sana kuweza kuenjoy vizuri kabisa. Leo niko na Nikki wa Pili, anawakilisha Weusi. Sasa hivi wana air Weusi nafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kuzungumza naye. DS muda mrefu hatujapiga naye story. Brother, inakuwaje?
Niambie Dozen Selection.
Bwana, tuko poa sana. Kwanza hongera kwa mitikasi ambayo naiona sasa hivi.
Asante, nashukuru Mungu.
Ya, naona familia yako. Familia, nataka nianze kwa familia kwa sababu naona familia Nikki wa Pili ni mtu ambaye kapiga kitabu sana. Alafu pia ana mke ambaye naye anapiga kitabu pia. Yaani yuko vizuri. Kuwa na familia hivi ndio ilikuwa ni plani yako ya maisha kwamba lazima niwe na familia ambayo at least kidogo elimu tuko vizuri?
Unajua binadamu mara nyingi huwa unavutia kile ambacho wewe uko. Ya, kwa hiyo wewe ulivyo pia ni plani yako ya maisha. Maisha yatakurushia vile vitu ambavyo vinafanana na wewe mara nyingi. Ya, na kwa naweza nikasema hiyo imetokea kulingana na mimi vile nilivyo.
Okay.
Kuna watu wanasema kuna ile law of attraction, yani maisha ni ngumu sana vitu ambavyo wewe sivyo vikukute. Mara nyingi utakutwa na vitu ambavyo vinafanana kidogo na wewe.
Okay.
Yeah.
Sawa. Niko na msemaji wa Weusi pia hapa nadhani. Na nahitaji kufahamu vitu vingi sana. Weusi imetoka na kuna mtu sijamsikia mle ndani. Nilikuwa natamani nimsikie sana Bonta. Bonta tumeshamtoa tayari kwenye list ya Weusi.
Hapana, unajua Air Weusi tumerekodi kipindi kile, wave ya kwanza kabisa ya corona imekuja. Ndio kipindi ambacho tumetumia sana kurekodi hii album. Kwanza mambo ya kusafiri mengi yalikuwa sio kihivyo, alafu Bonta alikuwa anahitajika zaidi kwenye sekta yake ya afya.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu kipindi kile unakumbuka watu wengi walikuwa wanakaa nyumbani na walikuwa wanatoka mara chache. Sisi tulitumia ule muda kutengeneza album. Kwa hiyo unaweza kuona mazingira tu yenyewe yalimwathiri sana Bonta kushiriki kwenye album.
Okay.
Lakini Bonta yupo Weusi kama kawa.
Okay.
Yes.
Sawa. Kiasi gani cha pesa ambacho kimegharimu kuitumia ile ya Weusi mpaka inapatikana baadaye inatoka nini?
Kwa sasa hivi siwezi kuambia.
Okay.
Sababu itabidi nikae, ni cost nyingi.
Okay.
Kwa sababu kuna nyimbo karibu 14.
Okay.
Kila nyimbo ulikuwa unaenda utakula, utaweka mafuta, gari mafuta, utafanya nini? Kuna video tumeshoot karibu 5, promotion, uzinduzi, costume, nini, ni vitu vingi, ni hela nyingi.
Okay, sawa.
Yeah.
Sasa hivi Watanzania wasanii wa kibongo wameamini kutoa album sana. Weusi pia mkiwa mmoja wapo wenyewe mmetoa. Hivi mnataka kutuaminisha kwamba sasa hivi album zinafanya vizuri sana kwenye platform zote zile?
Mimi nafikiri watu artists hivi wanatoa album kwa sababu kuna namna ya kuuza na kusambazia muziki kwa watu wengi. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa. Kipindi cha nyuma alikuwa anauza kwa Muhindi, lakini Muhindi mwenyewe pia alikuwa hawezi kufika kila mahali. Sasa hivi ukiweka album yako labda kwenye Audiomack, mtu ambaye ana smartphone anaweza hapo hapo akasikiza album yako. Au mtu ambaye ana iPhone anaweza kusikiza kwenye iTunes. Kwa hiyo ni mapinduzi ya teknolojia yamerudisha utamaduni wa kutoa album.
Okay.
Yes.
Sawa. Nikki, wewe ni mtu mzuri sana kwenye kutumia Twitter. Wanatumia sana, wana washikaji wengi sana ambao wana familia nao kwa upande huo huko. Kiukweli mimi ni mmoja wa watu ambao pia natumia Twitter, lakini kuna wakati watu wanakuzungumzia sana wewe, kukukosoa sana wewe kupitia Twitter, hasa kwa vile ambavyo wanakuwa na tweet, watu wanakuwa wanakujaji sana, wanakuzingua vile na vile. Hivi haikufanya kukata wewe kwamba kuna muda mpaka unajishtukia kwamba nisi tweet kitu cha design kama hii hapa au inakuwa vipi?
Hapana, mimi ni mtu ambaye naamini katika mawazo yangu, lakini pia katika historia yangu ya kujifunza, watu wengi ambao wanakuwa, historia inaonyesha pia watu wengi wenye walikuwa na mawazo tofauti, wanapata kukosolewa sana, na watu wengi wanapenda kufikiri katika zone ambayo ni safe, katika zone ambayo ni salama. Na hiyo zone ni zone ambayo mimi kwa upande wangu haina ubunifu, haifikiri zaidi, haichallenge zaidi, na inajaribu kutunza vile ambavyo mambo yako. Na jamii yote ambayo inajaribu kutunza vile mambo yako inakuwa ni jamii maskini. Nafikiri pia hiyo ni kielelezo cha kwa nini sisi hatujaendelea. Tunapenda kudumisha fikra ambazo zipo.
Okay.
Sasa kama unapenda kudumisha fikra ambazo zipo, huwezi kupush mbele vitu vingi. So mimi sipo katika utamaduni huo, lakini huo utamaduni una watu wengi. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi unanikuta mimi naingia katika mgongano na watu wengi. Lakini vitu ambavyo nakuwa naandika ni vya kawaida tu kwa mtu ambaye mimi naona kama kwa mtu ambaye kwa upande wangu naona angetakiwa tu atumie common sense ya kawaida, lakini watu wanaweza kuwa wamekushambulia. Lakini pia Twitter ya Tanzania ina magroup na ina politics. Kwa hiyo mtu akiwa kwenye group haangalii hoja, anaangalia upande. Kwa hiyo yeye anatetea upande. Kwa hiyo au mazingira yoyote yanachangia vitu kama hivyo, unaona vinatokea kwa mtu kama mimi. Kwa sababu mimi niko open minded and napenda kuzungumza akili yangu. Yeah.
Kuwa kwenye mahusiano na mwanamke alafu pia huyo mwanamke sio maarufu, baadaye akafahamika kwa sababu yako wewe kafahamika, kuwa naye kwenye mahusiano, baadaye kuwa na watoto pia. Tumeshuhudia baadhi ya wasanii wanashindwa kufanya vizuri Pale ambapo anakuwa na mahusiano au ndoa tayari, anashindwa kufanya vizuri kwenye muziki. Nikki hii ameweza kufanya nao vipi? Kwenda nayo sawa, kuwa kwenye muziki vizuri na kuwa na mke na mtoto pia.
Mimi nafikiri kwanza mtu aliyotoa hiyo hoja labda kuna vitu vingi sana kuangalia. Kuna wasanii wengi pia ambao hawafanyi vizuri, wengi na hawana mahusiano. Umeshanisoma. Kwa hiyo hamna ukweli wowote kati ya kufanya vizuri, na kuna wasanii ambao wana mahusiano na wanafanya vizuri tu. Mimi namjua Joy yupo kwenye mahusiano karibu miaka 15 na amekuwa akifanya vizuri. Kina Barnaba, mimi sijawahi kuwaga sipo katika mahusiano kwa katika miaka yangu yote ya muziki. Kwa hiyo mimi naona hakuna uhusiano. Mtu kutokufanya vizuri kunaweza kuwa kuna sababu nyingi tu. Yaani ukiweka mahusiano yanaweza ka play part, lakini lazima yaambatanishe na vitu vingi. Kwa hiyo hauwezi kuwa na swali au jibu la moja kusema kwamba kwa nini huyu mtu amefeli. Always mtu akifanikiwa ni muunganiko wa vitu vingi, na akianguka ni muunganiko pia wa vitu vingi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wakati mgumu wa Nikki wa Pili na wakati mzuri wa Nikki wa Pili kwenye muziki huu wa Bongo Flava, wa hip hop pia, ulikuwa ni upi? Ni matukio gani ambayo unayakumbuka yalikuwa magumu na rahisi pia kwenye muziki wako?
Okay, wakati mgumu na wakati mrahisi. Mi always wakati mgumu kwangu ni pale ninapokuwa nimeshatoa wimbo, natakiwa kutoa wimbo mwingine.
Okay.
Yaani wimbo unapokuwa umefanya vizuri kwangu ni wakati mgumu kwa sababu unanipa deni. Yes. Wakati mrahisi ni pale ambapo ninakuwa sina nyimbo ambayo ni kubwa. Kwa hiyo deni langu ni sio kubwa.
Okay.
Naweza kurudi vizuri. Sina mtu anasema, nikisema ile ngoma iliyopita ilikuwa noma zaidi. Naweza nikasema ni wakati mgumu. Wakati mgumu pia ni wakati kama wa corona, shughuli zilikuwa hazifanyiki, ni wakati mgumu. Wakati ambao watu wana sanaa inabebwa na mambo mengine mengi ambayo sio art, na si ambao watu ambao tunataka kutegemea pia art, inakuwa pia ni wakati mgumu, lakini ni kujifunza na kupambana nayo. So yeah, ni vitu kama hivyo.
Okay.
Yes.
Okay, sawa. Unaamini kwamba ukivuka mipaka, yani kwenda nje ya Tanzania kufanya maandalizi ya EP ama album, lazima utakuja na kitu tofauti kabisa?
Exposure inampa mtu kitu tofauti, lakini sio kila mtu anaweza kwenda nje akaja na kitu tofauti. Inategemea na utayari wako wewe wa kujifunza. Lakini exposure ni moja ya njia nzuri sana ya kujifunza. Kwa hiyo kwenda nje na kuona na kutizama na kusikiliza ni njia ya kujifunza, ni nzuri.
Okay.
Yeah.
Kwa Nikki nitegemee pia na wewe utafanya hivyo, au unaamini kwamba Bongo ukikaa Tanzania hapa inatosha kabisa, ukidondoka pale Arusha inatosha kabisa?
Kuna njia nyingi za kupata exposure. Sio lazima pia uende nje. Unaweza kupata exposure kwa kufuatilia. Na kuna mtu anaweza kaenda nje lakini hajapata exposure. Unaweza kaenda nje afu ukaenda ukajifungia kwenye chumba fulani ukafanya kazi zako. Hiyo itakuwa sio exposure. Lakini kama ukaenda ukasikiza sound nyingine, ukakutana na maengineer wengine, ukakutana na producer wengine, ukakutana na artist na nini, kuna mambo mengi sana yanatokea na kuna mambo mengi ya kujifunza. Mimi ni mtu ambaye naunga mkono sana mambo ya kutoka nje kwa maana ya kusafiri, lakini pia kutoka nje kwa maana ya kujifunza vitu vya sehemu nyingine hata ukiwepo hapa Bongo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unaachia ngoma mpya lini? Nataka nisikie umeshaipeleka BASATA ama unasubiri nini? Isije kutokea kama ya wenzetu ambayo tayari ishawatokea hiyo. Unaachia ngoma mpya lini na ushaipeleka BASATA?
Yes, yeah. Sasa hivi tupo katika promotion ya Air Weusi.
Yeah.
Nitaachia nafikiri baada ya mwezi tukishamalizana na promotion hii.
Okay.
Nisingependa kuipeleka BASATA, lakini kwa sababu ni kanuni na sheria labda nitapeleka, lakini sioni kama ni kanuni nzuri.
Sio kani nzuri. Ulizungumza pia kwa ulitweet ukasema kwamba hizi mambo tuachie media. Unahisi kwa nini media ndio inahusika sana kwenye hizi mambo? Wewe si kwamba ukiachana na media peke yake, media itaacha kupiga hiyo nyimbo ambayo ina ukakasi, alafu pia itabaki mtandaoni huku. Umeona? Imeruhusiwa sana BASATA iende, lakini baadaye inabaki mtandaoni na ipigwe kwenye media hii nyimbo ambayo ina ukakasi. Uone kama BASATA wako sawa?
BASATA kwanza hawako sawa. Kwanza sheria yao ina ukinzani mkubwa. Wanasema kazi yoyote ya sanaa haitaenda sokoni wala kwa mlaji bila kukaguliwa na BASATA, bila kupata kibali. Kwa hiyo ina maana hii mtu leo anaweza kuamua kuuza zako ice cream hapo nje au vitumbua, you are okay. Lakini ukichora picha yako ukataka kuiuza itabidi uende BASATA.
Okay.
Ukiwa mna group la kudensi, mnataka mkuze page yenu, YouTube channel yenu, mweke content kwa sababu mnaipeleka kwa walaji, itabidi muende BASATA.
Yeah.
Ukiwa unachora maua kwenye mashuka ni kazi ya sanaa, itabidi ukasajili BASATA.
Okay.
Nikiwa leo nimefanya freestyle yangu nataka nipeleke niende BASATA. Niko kwenye gari nimesikia beat, I want to freestyle ku entertain mafans wangu, siwezi kufanya hiyo mpaka niende BASATA.
Yes.
Hiyo ni kanuni ambayo inafunga sanaa, ni kanuni ambayo mimi naona ni sio kanuni safi.
Okay.
Umeshanisoma. Kwa hiyo kanuni kama hiyo ni kanuni ambayo haichochei ukuaji wa sanaa, inazuia ukuaji wa sanaa.
Lakini pia mitandaoni, nafikiri sheria ya mitandaoni mtu ambaye anatakiwa aingie kuanzia awe na miaka 18. So watu wa miaka 18 mostly wanajua wanachofanya. Sina uhakika kama kweli BASATA peke yao wanaweza kujua maadili ya Watanzania wote. Kudefine swala la maadili pia sio swala rahisi, ni swala lina mkingamo na kadhalika. Kwa hiyo ni ungeachia watu tu, watu wa media kwa zile nyimbo ambazo zinaenda kwenye kufikia, kwa sababu mimi sioni kama mtandao ni sehemu ambayo inampelekea mtoto. Mtandao unampelekea watu wazima, lakini kwenye redio na TV mtoto anaweza kuwa exposed. So redio na TV tayari zenyewe zina utaratibu wa kuangalia maudhui na kadhalika. Nafikiri pia tayari wana sheria za TCRA ambazo zina waguide kuhusiana na mambo. Kwa hiyo wangeacha hiyo kazi ya redio na wapunguze kuipolisi sana. Nimesoma ile sheria yao inasema kila kazi yote ya sanaa lazima ikasajiliwe. Kila mtu yoyote anataka msanii anatakiwa kasajiliwe. Mtu yote anayetumia msanii kujipromote lazima aende akasajili. Basi utasajili watu wangapi? Watu wengi wanatumia wasanii kujipromote. Mpaka waganga kienyeji wanatumia wasanii kujipromote. Watu wana maduka wanatumia wasanii kujipromote. Watu wana event. Sasa kila mtu ataenda kujisajili, anatakiwa akajisajili BASATA. Ni chaos. Okay. Unajisajili vipi? Unajisajili ukalipia kwa mwaka mmoja. Je, kama unataka tu utumie mara moja msanii? Yani haieleweki. Alafu wanasema wamedefine pia kwamba msanii anatakiwa aimbe kuelimisha, kuburudisha, sio na kuelekeza shughuli za maendeleo.
Yeah.
Sanaa ni imagination ya msanii. Msanii anatakiwa aimbe vile anavyotaka. Kwa nini unataka umpangie mtu na sanaa yake? Kwa nini unataka kumnyang'anya msanii mali yake?
Okay.
Umeelewa? Umesema kwa mfano sanaa isiyo na maneno ya uongo. Mimi naweza nikasema nipo kwenye ndege, sipo kwenye ndege, si neno la uongo hilo. So nini? Ni confusion. Inasema isiwe na mambo ya kunini, isiadae, isiseme uongo. Amesema usijivunjie wewe heshima. Kwa mfano mimi nikisema kwamba labda mimi ni maskini, nitakuwa nimejivunjia heshima au sijajivunjia heshima. Kwa hiyo yani kanuni zao ziko very complex na zinalenga zaidi kwenye kuipolisi sanaa. Na sifa ya creativity ni uhuru. Sifa ya ubunifu ni kuwa huru, sio kuminywa na kuwekewa mipaka na mipaka na mipaka na mipaka. Kwa hiyo mimi kwa kweli naona BASATA au kanuni zao na sheria zao kama ziko nyuma ya muda.
Okay, sawa. Lakini si huwa mna chama cha wasanii kipo na kinafanya kazi kweli. Mliposikia mara ya kwanza kwamba tarehe 1 ikifika kwamba tutafanya hichi na hichi, BASATA tutafanya kitu na hichi na hichi, mnajaribu kukaa kidogo mzungumze?
Mimi nafikiri ya mambo mwambie nafanya interview, nafikiri huu mkanganyiko ushakuwepo. Hii sheria ni ya mwaka 84, ni ya zamani, hata Bongo Flava ilikuwa haijazaliwa. Ni ya kipindi hicho ambapo Tanzania sanaa ilikuwa inatumika kama inatizamwa kama tu ni kitu cha utamaduni. Sasa hivi sanaa ni ajira, ni kazi. Tungehitaji sheria mpya, maybe tungehitaji hata taasisi mpya. Wanafanya tu marekebisho, lakini ukiangalia muonekano ni direction, dira ni ile ile. Kwa hiyo wasanii wameshatoa mapendekezo mengi tu, mara nyingi tushasema kwamba kuna matatizo ya sera, sheria na kadhalika. Kwa hiyo sheria ndio hiyo hiyo inaendelea kutumika. Taasisi ya BASATA ndio hiyo hiyo inaendelea kufanya kazi yake. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo mimi siyapenda. Kuna mambo ambayo mimi nimeyapenda. Kwa mfano ukiangalia mpango wa serikali wa miaka 5 wa maendeleo, 5 year mpango wa miaka 5 wa maendeleo, mpango wa mwaka 2016 mpaka unaisha 2021, ulisema kwamba wanataka kufika mfano mwaka 2021 sasa hivi sanaa ichangie angalau 0.2 nafikiri au 3 kwenye ya GDP. Sikumbuki, sijakariri data, lakini nimeandika kwenye page yangu ya Instagram, na ikasema kwenye ajira tuko 0.1, 2.1 tuende kwenye 0.2. Okay, kwa lugha rahisi inataka kufika 2015, 2025 sanaa ichangie kwa mwaka angalau ajira 180,000, kwenye pato la taifa ichangie kitu kama trilioni 1 na au ni malengo mazuri. Na ikasema ili kufanikisha hayo malengo mambo mawili makubwa yanahitajika. Jambo la kwanza ni kupatikana kwa uwekezaji kwenye sanaa. Jambo la pili ni kulinda miliki bunifu. Ukisoma hizi sheria za BASATA, mtu ambaye anazisikiliza na anasikia mambo hawezi kuvutika kuja kuwekeza kwenye hiyo sekta. Too much usajili, too much regulation. Hiyo sheria, hizi kanuni na sheria zipo kinyume. Kwa mtizamo wangu hazivutii wawekezaji, zinafukuza wawekezaji. Umeshanisoma?
Zimejikita kwenye kumlinda msanii anafanya nini, na badala ya kwenda kulinda maslahi ya sanaa yako wapi. Kwa hiyo naweza kuona kwamba mpango wa serikali unaenda huku, kanuni na taratibu zinaenda huku. Umeshanisoma. Mimi sipendi sheria hizo kanuni, napenda mpango wa maendeleo. Umesema kitu kizuri, unataka ukuaji utoke kwenye asilimia 12.5 twende 13. Imemuona umuhimu wa kwenda kwenye sanaa kwa ajira, itengeneze ajira nyingi, iongeze pato kubwa la taifa. Hayo ndio mambo ya kukaa na kujadili.
Okay, sawa. Naiona nafasi yako pale BASATA, sema tu basi. Unahisi kwamba
Sio lazima wote tuende BASATA. Mimi nafikiri kuwepo hapa na kutoa maoni yangu na maoni yakafika na yakafanywa kazi. Lakini pia niseme nina imani kubwa sana na waziri, na imani kubwa sana Dr. Abbas na watu ambao nimeona they are very open minded, kwa hiyo sina shida.
sio kwamba tuko na wazee wengi sana BASATA pale, ndio maana hawaelewi kabisa sasa hivi muziki unavyotakiwa uwe.
Sitaki kuelekea comment hilo. Mimi siamini sana katika uzee. Kama umezeeka lakini una mawazo ya ujana, kwa sababu kuna vijana pia ambao pia wana mawazo ya kizee. Lakini muhimu watu wanaofahamu kile kitu wakaendesha kile kitu, inaweka maana zaidi.
Okay.
Yes.
Sawa. Niki, tumepiga story nyingi sana. Nataka nifahamu Weusi ilitambulishwa, baadaye imeenda, baadaye tukapata msiba hapa. Mpango uko vipi? Tuna tour labda ya Ewa Weusi itafanyika?
Kiukweli albamu yetu ilivyotoka ilikutana na mambo makubwa matatu. Ilikutana na msiba, ikakutana kwa Kwaresma, ikakutana na Ramadhani. Vyote ni vipindi ambavyo tempo iko chini, hauwezi kufanya massive promotion. Kwa hiyo tume revive promotion, tumeanza kama umeshatuona maeneo mbalimbali. Tunatoka pia kwenda mikoani, nafikiri Idi tutaenda Arusha, tutaenda Babati, tutarudi, tutataka kwenda Dodoma, Mwanza na kadhalika. So tume revive promotion. Nafikiri pia next week tutatoa pia single na video kuendelea kupromote album.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako bro.
Bana, thanks so much.